Kwa majina naitwa Wakili Meshack Ngamando, ni miongoni mwa mawakili ambao tulikuwa tuko katika upande wa warufani wa wateja wetu wakina Clinton Nyundo na wenzie, tukiongozwa na jopo la mawakili wa rufani tukiwa na wakili senior mwandamizi Godfrey John Wasonga. Rufaa hii wakati tunaileta mahakamani ilikuwa na sababu 33, lakini tulizicategorize sababu hizo zikawa ziko katika mafungu 9. Na shauri hili lilianza kusikilizwa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2025 na mpaka leo tumekuja kufanya final submission, tumemaliza yani. Kwa hiyo tumesikiliza uzuri katika mwenendo wote katika pande zote mbili. Tumesikiliza shauri vizuri, Mheshimiwa Jaji alikuwa anachukua proceeding vizuri mpaka tunamaliza hii leo. Kwa hiyo shauri hili tumehitimisha leo katika masuala ya final submission zote. Tunasubiria hukumu ambayo itakuja kutokea tarehe 25 mwezi wa 9. Haki kutendeka sio lazima waachiwe huru. Unajua ukija mahakamani huku unakuja kutafuta haki. Kwa hiyo haki kuzidi wakiendelea kushikiliwa ni haki pia. Wakiachiliwa huru ni haki. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba wataachiliwa huru kwa sababu mimi sio jaji. Jaji ndio mwenye mamlaka, ndio anayeona katika the way jinsi tulivyo submit, tulivyofanya submission yetu, mawasilisho yetu ya sababu zote 33, ndio anayejua kwamba je, katika mawasilisho yetu haya yote yanaweza yakawaachia hao watu au yanaweza yakang'ang'ania. Gwaride la utambuzi lilifanyika, sio kwamba halikufanyika, lilifanyika, lakini procedures zilizotokea katika gwaride la utambuzi zilikuwa sio taratibu za kisheria, na ndio maana hata hakimu wakati anasikiliza, wakati anatoa hukumu yake, hakimu aliyesikiliza shauri hili alikataa ile hoja ya gwaride la utambuzi, ile aspect ya gwaride la utambuzi, kwa sababu lilikuwa halijafuata taratibu na misingi ya kisheria.